Usimdharau mtu usiyejua kesho yake. Kwenye maisha nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Wengi sana walionidharau kipindi cha umaskini wangu, wengi sana saizi wamekuwa wakiniomba fedha. Walionidharau kipindi cha umaskini wangu, wengi sana wamekuwa ndo wakiniomba fedha sasa. Mheshimu kila mtu, ongea na kila mtu, usijione bora kuliko wenzako, kwa sababu kuna wakati hautahitaji msaada wa magari yako, utahitaji msaada wa maskini jirani yako akubebe, akukimbize hospitalini, maana hata uwezo wa kuendesha gari utakuwa hauna. Penda ibada, usikose ibada bila sababu. Fungeni shughuli zenu siku za ibada za katikati. Wengine mmejiajiri wenyewe, mko karibu, funga duka lako, kimbia masaa mawili, utakuja kuyakumbuka. Mwambie Mungu, nisaidie, mimi ni mpitaji duniani, mimi ni mpambanaji na nafanya kazi ya Mungu na nawaza vitu vikubwa. Siwazi kuchunga kanisa la watu 1000 wala 2000 wala 3000, nawaza kuchunga kanisa la watu maelfu, na neema hiyo naiona ipo. Na kama dunia itaendelea, siko miongoni mwa watumishi wa Mungu maskini, nitakuwa miongoni mwa wachungaji matajiri, kwa sababu Mungu alinipa kanuni za utajiri. Na ndio maana Ayubu akasema uko wakati wa vita chini ya jua. Hivi leo unaweza ukajiona bora wewe. Mimi nakwambia hapana, wewe usalama wako wewe ni Mungu. Usimwache Mungu. Tajiri aligeuka fukara, amekaa kwenye majivu, anajikuna, ana majivu toka utosi mpaka unyayo, mpaka wale walioenda kumshauri na kumfariji walivyofika, walipoiona hali ya Ayubu, walirarua nguo zao, wakajimwagia mchanga, wakakaa naye karibu siku kadhaa, hawaongei jambo lolote, maana walimwona ana maumivu makubwa. Sembuse wewe mwenye kuku wanne tu ndio unatusumbua hapa mtaani. Ayubu alikuwa tajiri, hakuna mtu aliyekuwa na nguvu katika mji ule kama yeye. Sembuse wewe ambaye umefuga tu mbwa, unaamini kwamba una ulinzi, mbwa huyo na geti lako lenyewe ambayo baba moja imeshaanza kuharibika, wewe awe bado hawajakuamulia. Wakikuamulia wewe wanakuchomoa wewe, wanakuchomoa, wanakuchomoa. Wiki ya pili nataka kutoka, nasikia kufa bado, hali ya kufa, hali ya kufa. Nikikaa peke yangu hivi, kuna wakati nasikia kama kuanguka. Hakuna mshirika ajui, nimejifungia tu nalia. Namwambia Mungu niepushe na hili baya. Kuna wakati nasema maneno unafanya wa, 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 wa. Niko peke yangu. Nasema Mungu, hata kufa mtu hapa, bado umri wangu ni mdogo, sipendezi mimi kukaa kwenye jeneza sahihi. Maono ambayo Mungu ulinipa bado sijayaona, nitie uzima, niinue tena, niepushe. Wiki ya pili imeisha, wiki ya tatu nataka kutoka hivi, nafika kwenye geti nje ya kanisa pale, natetemeka hivi, nakimbia ndani, narudi najificha, mpaka nikaomba siku 21 ndio nasikia sasa pamekuwa shwari. Kanipigia simu sehemu fulani, nilikuwa na kiwanja changu na nitangaza kukiuza. Wanasema njoo kwa mchungaji uje uchukue hela hapa, iko milioni 14. Unasikia kufa uende kwa ajili ya milioni 14. Nasema kaeni hela zenu huko, mimi hapa paka hali itulie. Ndio baadaye moyo unatulia, hewa inarudi, mishipa inafunguka, nasikia amani, nasikia wepesi. Nasema watoto wangu nakuja, tuje tukae siku moja tuongee. Najifanya tu mjanja kwa sababu unajua Kiingereza. Mimi nakwambia, wewe unadhani shetani anaelewa Kiingereza hicho? Shetani haelewi kama wewe unajua Kiingereza. Unaona shetani huwezi kumshinda kwa cheti chako cha masters. Ile ni roho. Haijui kama una PhD, ile ni roho. Ile ni roho, haijui kama una bastola, ile ni roho. Kama ingelikuwa wanaolindwa wanaishi salama, wasingekufa wale ni bodyguard. Lakini wao wanatolewa roho. Huku kuna mtu kasimama getini, kavaa miwani nyeusi, ana bastola, alafu chumbani mkuu wake anavutwa roho. Wewe mpende Mungu. Tukisema ibadani, njoo ibadani. Acha utani. Mwambie jirani yako acha utani. Mwambie tukisema ibadani njoo. Mwambie tukisema semina njoo. Ha, wewe. Hii dunia hii.
Sisi huwa hatulindwi na vitu vinavyoonekana, si tunalindwa kwa taarifa za rohoni. Hebu sema taarifa za rohoni. Sema taarifa za rohoni. Hata viongozi wa serikali kama laiti wangeniomba ushauri, ningewaambia wasitegemee sana hivyo vitu vinavyowalinda, ila wamtumaini sana Mungu kuliko waliowazunguka. Mimi hapa nilipo nilishachukua fomu baba Sukari, nilichukua fomu. Niliona kuna wakati pale Mbeya watu wanachezea chezea sana. Nikaona hapa ngoja nitumie mambo mawili. Nitumie jina la Yesu, nitumie na bastola. Nikachukua fomu, nikajaza, nikaomba bastola. Na nilikuwa nawapiga kweli kweli, maana niliona kuna watu wajinga wananitafuta maneno. Roho Mtakatifu akasema acha, usichukue hiyo. Tena akamtuma mtu, akaja akasema mchungaji, nikasema naam. Akaniambia Mungu ameniambia nataka kuchukua bastola, acha. Yeye ndo anayekulinda. Nikasema we ndugu, yani ndo na fomu ziko ndani. Akasema acha. Nikaacha. Na hata kakaangu marehemu amefariki, hana bastola, mimi ndo nilibeba nimeipeleka polisi pale wa kwanza. Iko pale polisi. Ningeweza kuichukua, nikajaza fomu, nikaichukua, nikawapa watoto wale hela. Lakini Mungu aliniambia acha. Si tunalindwa kwa taarifa. Unajua tunalindwaje sisi? Si tunalindwa rahisi sana. Tunaambiwa tuna Mungu leo usitoke. Alafu usipotoka ukakaa kule tayari kuna kitu kinaepushwa. Usipande gari, panda gari hii. Tunalindwa kwa taarifa tu za rohoni na tuko salama. Mtegemee Mungu katika maisha yako.